Kumpendeza.
Maandiko yanasema kuna kitu kinaitwa hapa kumpendeza Mungu. Kumpendeza Mungu. Na maandiko yanasema pasipo mtu kuwa na imani ni vigumu sana yeye kumpendeza Mungu. Maandiko yanasema imani huja kwa kulisikia neno. Kwa hivyo kila neno lililoandikwa ndani ya Biblia linaongea imani. Ni uponyaji imani, kukua kiroho imani, kuinuliwa imani. Imani ndiyo iliyobeba maisha ya mtu katika nafsi yake, na ndiposa ukiishika basi maisha yako yamepona duniani na mbinguni. Halo? Kwa hivyo ili umpendeze Mungu, lazima uwe na imani. Kanisa la leo limeiacha imani likaingia kwa maneno ya wanadamu na ulimwenguni, na likaiacha imani. Na hiyo ndiyo itakaye kutetea na kukuokoa kule unakokwenda. Shika imani.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Lazima unapomwendea Mungu uwe na imani ya kwamba huyu Mungu yupo. Unapopatwa na shida, mwendee ukiamini yupo. Sasa imani ni kuamini huyu Mungu siwezi nikamkosa kwa tatizo langu, siwezi nikamkosa kwa kile ninachomwombea. Lakini leo twaomba kwa shaka, kwa hofu, hatujasimama katika kulitia jina la Bwana katika imani. Amen. Imani ni kitu ya kiroho.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
Hatimaye nyinyi mlio wa imani inawapasa mzidi kuwa hodari katika Bwana. Kila mwenye imani awe hodari katika Bwana.
na katika uweza wa nguvu zake.
Na pia katika uwezo wa nguvu za Bwana.
Vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kumpinga hila za shetani.
mpate kuweza kupinga hila za shetani.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si kwa juu ya
Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali ni juu ya falme na mamlaka
ya falme na juu ya wakuu wa giza.
na juu ya wakuu wa hilo giza ambalo tumelitoa pamoja, na juu ya wakuu wa nini? Wa hilo giza. Nataka uelewe, imani ni kiroho.
Kwa imani kama hii chupa. Amen. Imani si kitu cha kuona kama hii chupa, ni kitu cha kiroho. Na imani inakusaidia wewe kiroho. Na ndiposa nimekusomea hapo, hili giza lina wakuu wake. Na hata tuko na kanisa hapa, lakini wanapita. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala wanapita. Wachawi na uteo wanapita. Wachawi duniani wako walikemewa mpaka watu wakafa, bado wako. Sasa hili giza liko linazunguka na linafanya kazi. Bila wewe kuwa na imani na kuelewa maisha yako ya rohoni, hutaweza kupigana vita vya imani. Hutaweza kupigana vita vya imani. Halo, ukisimamia imani, maisha yako yamepona. Sote tunasema Ibrahimu ni baba wa imani. Ni baba wa imani. Lakini unajua Ibrahimu alichelewa kumpata mtoto. Alichelewa sana kupata mtoto. Akiwa ni baba wa imani hajapata mtoto mpaka akafika kuwa baba wa imani na mtoto. Hakulose katika imani yake. Leo tatizo likiingia, bibi amechelewa kuzaa, jamii inamfukuza. Hiyo sio imani. Hiyo sio imani. Mtoto hatoki kwa nani? Kwa baba wala kwa mama. Mtoto ni imani ya Mungu, analeta mtoto. Hiyo ni zawadi tunapewa. Na Mungu analeta wana kwa sababu ya makusudio yake. Mungu hakukupatia watoto ujigambe nao. Watoto ni makusudio ya Mungu. Watoto ni mpango wa Mungu. Yeye anajua anapanga nini anapokuachia uzae na anapokupatia mtoto uzae. Uliyezaa wacha fitina, haujazaa simama na imani. Uliye mgonjwa simamia imani, ambaye si mgonjwa wacha fitina, endelea kujijenga katika imani ya Bwana. Endelea kujijenga katika imani. Amen. Ibrahim alo anasemaje? Mwanzo 22:1.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Ikawa baada ya mambo yote, akijua Ibrahimu ni baba wa imani, lakini maandiko yanasema Mungu akaja kumjaribu imani. Hakuja kumwogopesha, kumwangalia imani yake, akamjaribu imani. Wapendwa, kuna vile, amen, imani yako lazima iwe tested. Lazima imani yako iwe tested. Unapoongea imani lazima iwe tested, ionekane ina uzito kiwango gani. Sisi imani tulionayo niombe saa hii, muujiza saa hii, niombe saa hii, muujiza saa hii, niishi nikiwa siwezi gonjeka. Your faith must be tested. Kama vile Ibrahimu, lazima imani yako ibarikiwe. Unaposema ninampenda Yesu, lazima ujaribiwe. Kwa hiyo imani unapoikamata inakusaidia. Sasa Mungu akaelewa Ibrahimu ni baba wa imani, gwiji wa imani, aliyesimamia imani, lakini akaja hakumwambia toa shilingi 1,000. Hebu soma hapo chini.
Akamwambia, "Ee Ibrahimu," naye akasema, "Mimi hapa."
Nchi ya Moria,
Umchukue mwana wako yule umpenda, kisha uende naye mlima Moria.
ukamtoe.
Hakuitisha kitu kidogo, hakuitisha mbuzi wala kondoo. Kutoa sadaka, baba na mama, ni imani. Nimekuambia as from Genesis to Revelation ni mambo ya imani. Kutoa sadaka ni imani. Yoyote ambao hutoi sadaka na hutoi fungu la kumi, acha kudanganya Mungu, hauna imani.